Well, baada ya muda mrefu of course na kelele kuwa nyingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na The African Princess, namwongelea mtu mzima Nandy, right, kukaa kwake kimya baada ya kujifungua of course. Na baada ya kujifungua na kufunga ndoa, tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba Nandy hayupo serious sana na masuala yake ya muziki, kwamba amechill, amebase sana kwenye mapenzi. So hiyo imekuwa ikimtafuna of course, ikimfanya Nandy ajisikia vibaya and something like that. Sasa juzi kati Nandy aliachia, I mean, nyimbo yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la Falling, right? Na jana alifanya moja kati ya interview ambayo ni kubwa pale CMG, na maanisha Clouds, lakini pia katika ile interview alifunguka vitu vingi of course ambavyo vingi hatuvijui. By the way, kama ulikuwa ukijiuliza pengine kati ya Nandy na Billnass ni nani ambaye anamshukuru Mungu kwa kumpata mwenzie, basi jibu limepatikana kwamba Nandy yeye ndio yuko very proud na kuwa na mume kama mtu mzima Nenga, all the way from Chafupozi. Sawa, lakini pia in spite of all that, tunafahamu kipindi ambacho Nandy alivyokuwa yuko mjamzito kuna mambo mengi sana alikuwa akiyafanya, si ndio hivyo? Tulimwona alikuwa anafanya tours, mara shows, mara nini, mpaka madaktari wakawa wanamshauri mtu mzima Nandy apate basi kupata ile break kwa sababu alikuwa ni mjamzito, lakini pia mimba yake ulikuwa ukimtazama kwa kipindi kile ilikuwa ni kubwa mno. Lakini pia hivyo ushawahi kujiuliza, kwa mfano mtu mzima labda Billnass akitaka kuongeza mke wa pili, kwa jinsi unavyomwona Nandy na the way anavyomganda sana mume wake, unahisi hiki kitu atakikubali? By the way, haya yote aliyapata kuyajibu pale kwenye kipindi cha Double XL. Big shout out kwa wana Clouds. Sasa hapa nakuwekea sauti upate kumsikiliza mtu mzima Nandy alivyofunguka kuhusiana na issue yake ya ujauzito, ups and downs ambazo alizokuwa akizipitia and stuff like that.
Kuwa mama, is it a joke?
Ah, it's not a joke.
Mm.
Ni furaha at the same time unakasirika, at the same time una feel kuchoka, lakini hayo yote furaha inabeba ndani yake.
Mm.
Yani unajua kuna sometimes ulali, kuna sometimes unatamani kufanya kitu unashindwa, unakasirika, lakini unapomwangalia mtoto wako usoni unasema, "Man, you're mine."
Mm.
Yeah.
Ah, that's beautiful.
Na kama sasa hivi uko hapa kwenye interview, mtoto yuko na nani? Yuko na bibi yake, yuko na Nenga au yuko
Yuko na babake.
Mm.
Yeah.
Unajua kwa mi nakufananisha kwa kiasi fulani kibongobongo na Rihanna kwa sababu Rihanna ni mtu ambaye ametengeneza pesa kutokana na ujauzito na mtoto,
Okay.
Oh, yeah.
lakini wewe sasa kwa upande wako, even while tunaona kabisa mimba hiyo kubwa, bado ulikuwa unatafuta mawe, umeelewa?
Ni kweli.
Yani bado ulikuwa unatua, you are still there, sio mtu ambaye ulisema ngoja rudi nyumbani kupumzika.
Up to doctor said, yo, you need to chill.
Mpaka dokta akasema, umetengeneza pesa ngapi katika hiyo time ya ujauzito, na je, kuna madili yoyote ambayo yamekuongezea yamekuja kutokana na baraka ya kupata mtoto?
Yani siseme uongo. Kipindi ambacho nina mimba nimetengeneza hela nyingi, na deals nyingi, na kipindi nimejifungua ndo ikazidisha mara mbili yake. Baraka ilikuwa ni kubwa sana. Nimetengeneza. Siwezi kusema ni kiasi gani, lakini si kazi zinaonekana, mtu unakuwa tunaonyesha, lakini namshukuru Mungu kwa hilo ya.
Billnass ni mtu ana hivi ni yeye ana bahati au wewe ndo una bahati kuwa na yeye? Nani ana bahati ya kuwa na mwenzake?
Mimi na bahati. Mimi hapa na bahati ya kuwa naye.
Kwa nini?
Kwa sababu nimepata mwanaume mwelewa sana na ni mwanaume ambaye kinje unajua mtu anaonekana chafupozi nini muuni nini, lakini mwanaume ambaye ni tofauti.
Mm.
Title yake ya mziki ni tofauti na maisha yake halisi ambayo anayo. Yeah.
Mcha Mungu wa mkakaa watu maskini.
Yani he's everything.
Anachiti kwa mbali, yani huwezi kushtukia.
Tena jiti kwa mbaya. Sijawahi ona hiyo, sijawahi ona kweli.
Eh. Mm.
Na nani alikuwa na push mfunge ndoa?
Unajua ndoa yeye tangia mwaka 2000 na kipindi ambacho amenivalisha pete ya kwanza ambayo wazazi waliipinga. Hata wazazi wake wenyewe walisema hiyo sio proper, Wachaga hawafanyi hivyo, itabidi urudie tena ikiwe proper. Alikuwa ananiandikia message labda au tukikaa ananiambia natamani nikuoe, nataka nikuoe, nataka nikuoe. Lakini mimi kwa kipindi hicho sikuwa tayari bado. Kwa alivyonivalisha pete ya kwanza ndio nikaona kumbe yuko serious. Tukaitwa na wazazi kuelekezwa kwamba haitaki kuwa hivi hata kama si celebrities, lakini kuna mipangilio nataka tufuate.
Ndo hapo nilipomwona anaanza kuwa serious, nikasema yes, I think I'm ready. Kwa hiyo nikisafiri, hata kuniita ile baby ikawa imebadilika, ni mke wangu, mke wangu, yani tumeenda mke wangu, mke wangu, naona okay anamaanisha. Na alikuwa ananiandikia message, nikisafiri mke wangu, remember I want to marry you, I want to marry you, mpaka akatimiza lengo.
Wewe.
Nice.
No.
So mchezo.
Ah,
Rotimi fulani.
Billnass akasema nataka mke wa pili. Are you ready for that?
How is it possible? The Christians.
How do you know? This is life full of surprises.
Ehe. Just.
Ni muhimu sana kutokuingilia uhuru na feeling au maamuzi ya mtu. Akiamua hivyo inshallah. Yeah.
jibu ni ndio.